Walitoa fedha wakawapa baadhi ya vijana wanaowalipa, wakawatuma, nendeni mkaandikishe watu, andikisheni na hapa, andikisheni na hapa, wakitoka wengi tunakulipa, wakifa wengi tunakulipa zaidi. Ndio maana walikuwa wanabishana idadi ya watu, wanataka wakifa wengi tutakulipa zaidi. Na sasa wamekuja tena kutoatoa hayo matangazo, na wanatoatoa hayo vipeperushi vya aina hiyo. Tumewakamata wanaolipwa na tumeshajua wanaowalipa. Kuna mmoja tumemkamata hapa jirani tu hapo, alikuwa analipwa milioni 3 kila mwezi na amehifadhiwa hotelini, anafanya kazi ya kuandikisha na kuwaelekeza vijana walikoweka mitego yao. Wanataka wawatoe vijana wa Kitanzania, wawatumie, wawapeleke sehemu, wawashambulie, alafu baada ya hapo waipake matope nchi yetu, watengeneze chuki ndani ya nchi yetu, na wao waendelee kulipwa. Wanafanya biashara ya maisha ya Watanzania. Haya hatuwezi tukayakubali. Tumemkamata mwingine kusini kule akiwa anatengeneza mabomu bandia yale. Tumepata mkanda wote. Na nilipongeze sana jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa kuwa macho. Endeleeni kuwa macho, na tunawahakikishia Watanzania nchi yetu ni salama na wala hakuna mchezo tutauruhusu uvuruge amani ya nchi yetu. Na wala hatutaruhusu hii michezo ya kuwa tunatajiana tu. Watu wanatafuta tu ni siku gani wananchi wanataka kufurahia maisha yao na uhuru wa nchi yao. Wanasema kwenye siku hii tutafanya hivi. Wamekuwa nani wao mpaka watupangie siku hii tutafanya hivi? Hatuwezi tukaruhusu wananchi wetu wakaacha shughuli za kiuchumi kwa sababu ya watu wanaolipwa. Na ninyi vijana wenzangu wa Tanzania, wale wote wanaotembea na vipeperushi na wale wote ambao wanalipwa kufanya uratibu, wanalipwa na wao mabwana zao, au ambao wamehifadhiwa kule wanalipwa huko, wao wanalipwa kwa kutumia maisha yenu. Kataeni. Wale wanaowalipa wamewaahidi nini? Na ninyi mkiona mtu kaandika mtandaoni, wakati mwingine mnawezaka kudhani ni watu wa maana kweli kweli. Hao wanaharakati hao wa maana, tangu lini wameipenda nchi yetu? Wameipenda lini nchi yetu hao? Wakati wa awamu ya 4, mbaya wao ilikuwa serikali ya awamu ya 4 na rais wa awamu ya 4. Wakatukana kweli kweli. Baba watu wakasema haya, naondoka na nawaletea chuma kweli kweli. Na akaleta chuma na tukakiona. Nchi ikiwa imenyoka inaenda, walimtukana rais wa awamu ya 5. Hamna tusi baya waliacha kumtukana. Wamebadilika hawa, ndo leo hii wamekuwa wapenzi wa Tanzania hawa. Kwamba leo hii hawa wametupenda. Wameanzia lini? Hayo mapenzi ya dharura yametoka wapi hayo? Tukiwa kwenye huzuni tumepoteza kiongozi wetu wa awamu ya 5, wakafanya sherehe. Hawa wanaharakati hao mnaowaona walifanya sherehe wakikejeli na kejeli zote. Leo hii wamehamia kwa serikali iliyopo Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukisikiliza wanachoandika unaweza ukadhani vina ukweli, lakini hawa ni wale wale. Sasa niwaambieni, hata hii ambayo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani alisema ya masuala ya vyama vya siasa, wala isichukuliwe kama vile kuna ugomvi wa vyama vya siasa. Hatujai kuwa na ugomvi wa vyama vya siasa. Hatuna ugomvi. Hatuna ugomvi na chama chochote cha siasa, wala vyama vyenyewe havina ugomvi, wala wananchi wenyewe wafuasi wa vyama vya siasa hawana ugomvi. Lakini linapotokea tishio lolote, hatutaki kudharau, tunataka tushughulike na wahalifu. Na kwa sababu ni siku 2, 3, 4 ngapi, acheni vyombo vifanye kazi vya kuendelea kushughulika na uhalifu. Tunataka tuwalinde Watanzania, tunataka usalama wa maisha ya Watanzania. Tunataka usalama wa maisha ya Watanzania na mpaka na wale walioko kwenye vyama vya siasa.
Tunataka usalama wa Watanzania. Usalama kipaumbele namba moja. Usalama wa nchi yetu, ulinzi wa nchi yetu kipaumbele namba moja. Usalama wa raia wetu kipaumbele namba moja. Usalama wa rasilimali za nchi yetu kipaumbele namba moja. Leo tuna vyama vya siasa kwa sababu nchi ipo. Ulizeni kwenye nchi zilizoharibikiwa kama wana vyama vya siasa. Lazima tuendelee kulinda nchi yetu, lazima tuendelee kulinda usalama na amani ya nchi yetu ili tuweze kufanya siasa kwa demokrasia iliyo safi. Sio hawa wanaotaka kutumia vikundi, mikusanyiko ili waue watu, wachafue taifa letu. Ndugu wa Tanzania, tuna taarifa sahihi. Mmoja tulimkamata huku mpakani, tena ana uraia pacha, akiwa na mabomu anaingia nchini.
ST Bongo, nyumbani kwanza.